Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Juni 3 mwaka huu 2024, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amefungua rasmi kikao kazi cha viongozi wa TAKUKURU kinachofanyika Kibaha mkoani Pwani kuanzia Juni 3 hadi 5 mwaka huu 2024. Viongozi hawa wa TAKUKURU wamekutana katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo kwa Mfipa kwa lengo la kujiimarisha na kujipanga vizuri katika kuzuia na kupambana na rushwa, hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akifungua kikao hicho cha viongozi wa TAKUKURU, Waziri Simbachawene ameeleza kuwa rushwa na makosa mengine yanayofanyika kabla na wakati wa kuchagua viongozi huharibu mchakato wa uchaguzi. Hivyo TAKUKURU ijipange vyema katika kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi.
Kwa hiyo siku zenu hizi tatu zilenge katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuondoa kelele zinazoendelea kuwepo, lakini pia kufikiria namna ya kuhakikisha kwamba mnasaidia viongozi kupunguza malalamiko ya wananchi pale ambapo watumishi wanafanya ambayo hayatakiwi. Lakini katika kipindi hiki tunachokwenda kwenye chaguzi, waambieni wananchi juu ya ubaya wa kuchagua kiongozi anayetokana na rushwa. Waelezeni uzuri wa viongozi wanaotakiwa kuchaguliwa. Mwe wawazi na kusimamia kuhakikisha kwamba viongozi wabovu wanaofikiri watapata uongozi wa kutumia fedha hawafanikiwi. Niwasihi na niwaombe katika mkutano huu wa siku tatu, wekeni mikakati thabiti kuhakikisha kwamba safari hii hatupati viongozi wanaonunua uongozi, iwe ni ndani ya vyama vya siasa na iwe ni ndani ya uchaguzi wa kuunda serikali. Viongozi wapatikane kwa matakwa na mapenzi ya wapiga kura ambao hawajashawishiwa kwa chochote.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU CP Salum Hamduni ameeleza lengo la kikao hicho na kuahidi kuwa matokeo ya kikao hiki yataonekana katika uchaguzi unaokuja.
Kikao kazi hiki ambacho utakifungua hivi punde kitafanyika kwa muda wa siku 3 na lengo mahususi ni kujiimarisha zaidi katika kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 2024, lakini pia kuona namna ya kujipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika mwishoni mwa mwaka 2025.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Tumeona viongozi wa TAKUKURU wamejipanga kuzuia vitendo vya rushwa hususan wakati wa uchaguzi. Hivyo kila mwananchi atimize wajibu wake kwa kuunga mkono TAKUKURU kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.